Kwa vyama vya siasa vilivyopo vikawahimize wenye viti hao kwamba mwisho wa wao kuwepo ofisini ni tarehe 25. Mwenyekiti atakayekuwa ofisini zaidi ya tarehe 25 Oktoba na akaja akabainika ametenda mambo yanayohusiana na uongozi wake kama mwenyekiti wa serikali za mtaa, atakuwa amekitia hasara chama kilichompa dhamana ya kukiwakilisha. Kitokea mtu akakamata nyaraka iliyosainiwa na mwenyekiti baada ya muda huo, hilo ni pingamizi tosha kwenye uchaguzi na litakuwa limemuondoa mwenyekiti huo katika kugombea. Kwa hiyo tukajipange, lakini kutakuwa pia na zoezi la uandikishaji. Uchaguzi huu ni tofauti na uchaguzi mkuu ambapo tunasema tuna daftari la kudumu, hilo ni la nchi nzima, lakini uchaguzi huu kutakuwa na uandikishaji wa wakazi kwenye mtaa. Wananchi watakaoandikishwa kwenye mtaa ndio watakaoshiriki kupiga kura za kumchagua mwenyekiti pamoja na wajumbe wa serikali ya mtaa.
Kumchagua naibu meya. Mheshimiwa Mstahiki Meya na waheshimiwa wajumbe wa Baraza la Madiwani, Halmashauri ya Manispaa ya Kinondoni ilipokea barua yenye kumbukumbu namba CW/KN/U 25/15 volume 4/49 tarehe 26 mwezi wa 7 mwaka 2024 kutoka kwa Katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kinondoni, ambapo baada ya mchakato wa uchaguzi kukamilika ndani ya chama, Mheshimiwa Michael Joseph Urio, diwani wa kata ya Kunduchi, ameidhinishwa na chama kuwa mgombea wa nafasi ya naibu meya wa manispaa ya Kinondoni. Kwa mujibu wa kanuni ya 10 kanuni ndogo ya kwanza mpaka ya 5 ya kanuni za kudumu za halmashauri ya manispaa ya Kinondoni za mwaka 2015 zilizotangazwa katika tangazo la serikali namba 536 la mwaka 2015 limeelekeza kwamba endapo jina la mgombea litakuwa ni moja tu, mgombea atapigiwa kura za ndio au hapana, na endapo kura za ndio zitazidi kwa asilimia 50, basi mgombea ataidhinishwa kuwa kwa nafasi hiyo ya naibu meya. Lakini kwa kura za ndio na hapana, kwa hiyo wajumbe watapewa karatasi za kura, watatia tiki kwenye kibox ambacho wanaona ni sahihi. Naomba kuwasilisha.
Asante sana Mheshimiwa Mkurugenzi. Sasa naomba niongoze kikao cha uchaguzi, na kwa kuwa mkutano huu si wa kwanza, mkutano unaoendelea, meya atakuwa ndio mwenyekiti wa mkutano huo wa uchaguzi.
Mheshimiwa Mstahiki Meya, kaimu mkurugenzi wetu, waheshimiwa madiwani wenzangu, watendaji wetu, wageni waalikwa na wananchi ambao wanatufuatilia katika viwanja vya halmashauri yetu. Mheshimiwa Mstahiki Meya, kwanza nitumie nafasi hii kumshukuru Mungu kutuwezesha sisi wote kuwepo hapa, lakini kunipa kibali pia cha kuwa mgombea wa nafasi ya unaibu meya katika halmashauri yetu. Lakini la pili ni kishukuru chama changu, Chama cha Mapinduzi, kuanzia ngazi ya shina, mwenyekiti wangu wa shina, lakini ngazi ya kata, wilaya, mkoa na taifa kwa ujumla, kwa namna ambavyo wameonyesha imani kubwa na kwa namna ambavyo wamekuwa wakinilea mpaka leo nimepata nafasi ya kuwa mgombea wa kusaidiana na wewe Mheshimiwa Mstahiki Meya pamoja na waheshimiwa madiwani wenzangu ili kuhakikisha ilani ya Chama cha Mapinduzi inatekelezwa kama tulivyoahidi. Waheshimiwa madiwani wenzangu, nafahamu tulishazungumza mengi na nina imani mlinielewa, na ndiyo maana kwenye kura za maoni mkanichagua. Nikisema mengi zaidi hapa nitakuwa narudia yale ambayo niliwaambia, lakini nachotaka kuwahakikishia waheshimiwa madiwani pamoja na wananchi wa Manispaa Kinondoni, Mkienda kuridhia mimi kuwa naibu wenu, kikubwa nachoweza kuwalipa ni kazi nitakazozifanya kuhakikisha namsaidia Daktari Samia Suluhu Hassan na serikali yake pamoja na mstahiki meya wetu na waheshimiwa madiwani, tuweze kushirikiana kuhakikisha tunaleta matokeo chanya kwenye kata zetu tulizopewa dhamana ya kuziongoza kata zote 20 za Manispaa Kinondoni na mitaa yote 106. Naombeni sana kura zenu za ndio, naombeni sana nithibitishe niweze kuwa naibu meya wa Manispaa Kinondoni. Mheshimiwa Mstahiki Meya, asante sana.
Maswali mara ya kwanza, maswali mara ya pili, mara ya tatu, maswali. Naomba Mheshimiwa Mike uchukue nafasi yako. Sasa kabla hatujaanza zoezi la kupiga kura, sijarudisha kipaza sauti kwa msimamizi wa uchaguzi. Haya, mzee wa Uhuru umepata?
Ndio. 7, ndio. 8, ndio. 9, ndio.
Kura zilizopigwa ni 21. Kura za hapana hakuna, ni 0. Kura za ndio 21. Kwa mamlaka nilionayo kama msimamizi wa uchaguzi, naomba sasa nimtangaze Mheshimiwa Michael Josephat Urio. Michael ameandika Michael kwenye Michael, haya, Michael Josephat Urio kuwa naibu meya wa halmashauri ya manispaa ya Kinondoni. Kuanzia leo. Mheshimiwa Mstahiki Meya, naomba kuidhinisha.
Mheshimiwa, sauti yake ilikuwa inaharibu kabisa. Imeshakamilika na naibu meya ndugu yetu Mike Josephat Urio tayari amekwisha keti kwenye kiti chake. Sasa kabla sijamkaribisha atoe neno la shukrani.
Wakuu wa idara na vitengo mlioko hapa na watumishi wote wa halmashauri, katibu wetu wa Chama cha Mapinduzi, Waheshimiwa sana wageni waalikwa, wakiwemo viongozi wetu wa dini, wananchi ambao wamekusanyika kwenye viwanja vya halmashauri ya manispaa ya Kinondoni kutoka maeneo mbalimbali, wanaonisikiliza nje huko, pamoja na wageni wote. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mstahiki Meya, nitumie nafasi hii kwanza kumshukuru Mungu kwa siku hii ya muhimu sana katika historia ya kisiasa kwenye maisha yangu. Lakini pili, nikishukuru chama changu, Chama cha Mapinduzi, ambacho ndicho kimekuwa kikinilea. Sijawahi kufanya siasa kwenye chama kingine tofauti na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo nakishukuru sana na nawashukuru viongozi wangu kama nilivyosema, kuanzia kiongozi wangu wa shina, tawi, viongozi wangu wa kata walioko hapa, lakini pia viongozi wangu wa wilaya na wala wa mkoa, na zaidi nimshukuru mwenyekiti wangu wa chama taifa Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa kuwa ndio chama ambacho kimenilea mpaka kufikia hapa. Lakini Mheshimiwa Mstahiki Meya, niwashukuru wananchi wa kata ya Kunduchi ambao walinifanya mimi kuingia humu ndani kwa kunichagua kwenye uchaguzi huu. Nawashukuru sana na wale walioko hapa nashukuru. Lakini pia niwashukuru waheshimiwa madiwani wenzangu kwa imani kubwa mmeionyesha. Mmenipa deni kubwa, lakini najua Mungu atanisaidia, nitalilipa hilo deni kupitia kazi ambayo nitakayoifanya kwa kushirikiana na bosi wangu Mstahiki Meya, lakini kwa kushirikiana na nyie. Niwaahidi sitawaangusha. Nafahamu tuna muda mdogo, lakini muda huu mdogo, yale mengi ambayo ni mazuri ambayo tunatakiwa tukayakamilishe, tutakamilisha kwa pamoja. Nitumie nafasi hii kushukuru viongozi wangu wa dini waliofika hapa, kipekee mchungaji wangu Mchungaji Janet. Mchungaji Janet ni mchungaji ambaye ndo nakosali Kunduchi KKKT. Kwa hiyo ndio anayenitunza kiroho. Lakini nimshukuru kiongozi baba yangu, Baba Halisi, na yeye kwa kuitikia wito wa mwaliko, na yeye akaja. Nakushukuru sana baba. Ni miongoni pia wa viongozi wa kiroho ambao wananilea pia. Lakini Mheshimiwa Mstahiki Meya, ninaye shehe wangu Shehe Ami Mwinyi. Huyu ni jirani yangu, lakini ni shehe wa msikiti ulioko karibu na kwangu. Na niseme Mheshimiwa Mstahiki Meya, wakati mwingine rafiki yangu Richi huwa ananiuliza, wewe maneno ya Kiarabu unayapataga wapi? Niseme kila siku alfajiri saa 11 huwa nasikiliza nasaha kutoka kwa shehe wangu. Kwa hiyo yale maneno na nayekwambia Richi huwa naokota okota huko. Mara ya mwisho Mheshimiwa Mstahiki Meya alikuwa ananiuliza unaenda madrasa siku hizi? Lakini ni kwa sababu ya mashehe wangu hao. Nikushukuru sana shehe wangu. Lakini pia Shehe Goa, lakini tunaye shehe wetu wa kata ya Kunduchi ambaye ni kiongozi, na wote hawa wanaendelea kutulea kiroho. Na niwaombe, kwa kusema Mheshimiwa Mstahiki Meya, umezungumzia swala la uchaguzi, na kwa kuwa leo tumepata bahati ya kuwa na viongozi wengi wa dini, basi mtusaidie kuombea halmashauri yetu, tuende tukafanya uchaguzi wa amani na haki. Lakini pia mtuombee ili wananchi waweze kujitokeza kwenye kuboresha daftari, lakini pia tuweze kupata wagombea wazuri. Nasema hivi kwa sababu gani? Wenye viti wa serikali ya mitaa, tukipata wenye viti wa serikali ya mitaa wazuri, hata kazi za halmashauri zinakuwa nyepesi, hata kazi za serikali kuu zinakuwa nyepesi. Kwa hiyo kwa kuwa tumepata bahati, Mheshimiwa Mstahiki Meya, na tunao viongozi hawa, basi niwaombe waendelee kuiombea halmashauri yetu, waombee viongozi wetu, lakini zaidi Tumuombee pia na Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ndio kiongozi mkuu wa serikali hii ya awamu ya sita ambayo sisi tunamsaidia. Ni wazi kuwa halmashauri ya manispaa ya Kinondoni kwa kipindi cha miaka minne huwa nne sasa, ambayo inaongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, tumefanya mambo makubwa na mengi katika halmashauri yetu. Ukiangalia bajeti zetu toka 2021 tulikuwa tuna bajeti ya bilioni 44 na milioni 500 ambazo asilimia 60 ya fedha hizi ni mapato ya ndani, kuachilia mbali zile zinazoletwa na serikali kuu. Asilimia 60 ya fedha hizi zilielekezwa kwenye miradi ya maendeleo katika kata zetu zote 20 na mitaa yote 106. Lakini ukusanyaji wa mapato wa mwaka huo ulikuwa ni kwa asilimia 95 kwa maana ya halmashauri yetu. Lakini 21 2022 tulikusanya pia kwa asilimia 95 ambayo tulikuwa tuna bajeti ya zaidi ya bilioni 46.
Habari ya mjini ni Chekecha Mkwanja ya Vodacom. Cheza sasa na ujishindie zawadi mbalimbali kila siku, shilingi 10,000 kama njugu, 50,000 kibao na bodaboda kama zote zinashindaniwa. Jinsi ya kujiunga ni rahisi sana. Tuma neno mkwanja kwenda namba 15914. Kushiriki ni 300 tu kwa siku, na hii ni kwa wateja wa mtandao bora wa Vodacom, ambapo watapata nafasi ya kujibu maswali matano. Tena ni marahisi sana. Mfano, Simba au Yanga zinatokea nchi gani? Au mtaje rais wa Tanzania. Ni hivyo tu, unajikuta unaingia kwenye hizo draw bab kubwa. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Chekecha Mkwanja ni mwendo wa vibunda.